أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulai. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka wa ala ahli baytika at-tayyibin al-madhlumin. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma, faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Siku ya 7 ni siku ya Abul Fadl al-Abbas, siku ambayo mbeba bendera ya Imam Hussein tunamkumbuka na tunaelezea yake yanayohusiana na msiba wake. Abul Fadl al-Abbas ni nani? Abul Fadl al-Abbas ni ndugu yake Imam Hussein kwa upande ya baba, na kwa upande ya mama, mama yake alikuwa akiitwa Fatima binti nani? Binti ya Hizam, binti Hizam samahani, na binti Khalid, yani Ibn Khalid, Hizam ibn Khalid. Na yeye aliolewa na Imam baada ya kuwa Bibi Fatima alayha salam ameaga dunia. Imamu kwa muda ule ambaye alipokuwa na mke wake Bibi Fatima hakuwahi kumwoa mwanamke mwingine kwa sababu ya cheo chake Bibi Fatima, kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa bila kuoa mke mwingine alipokuwa na Bibi Khadija. Ilikuwa yule daraja yake ni juu, hawezi kukusanyisha au kukusanywa na mwanamke mwingine kulingana na cheo chake, kwa vile ni katika Sayyida Shabab, Sayyidatu Nisa'il Alamin. Pia Bibi Fatima, Bibi Khadija pia vile vile ni Sayyidatu Nisa'il Alamin, kwa sababu ni wanawake wanne ambao wenye cheo hicho. Sasa yeye alikuwa Bibi Fatima alayha salam alikuwa ndio mke wa pekee. Baada ya kufariki ndio Imam Ali alayhi salam akawa anataka kumuoa mwanamke, akamwambia ndugu yake ambaye alikuwa akijua nini koo za Waarabu, anawajua vizuri, alikuwa ni mjuzi alim bi ansabil Arab. Aqil ndugu yake akamwambia kwamba ninataka unitafutie mwanamke ambaye ametokana na watu ambao ni mashujaa na mwanamke mzuri mwema. Ndipo akamchagulia, kwa sababu huyu mwanamke anatokana na ukoo unaitwa Alkilabia, Bani Kilab, ambao walikuwa ni mashujaa, na huyu mwanamke pia alikuwa ni mashujaa, kwa sababu alitaka huyu mtoto awe atazaliwa kutokana na huyu mwanamke ambaye atakuwa ni shujaa na atakayekuwa pamoja na Imam Hussein katika Karbala. Kwa hivyo aliandaa toka mwanzo, na huu unaona ndio kitu ambacho ni muhimu. Sisi wakati mwingine mtu huoa tu kwa vile tu anaoa na anapenda, lakini kabla ya ndoa kuna maandalizi. Huyu mtu unayemuoa ni nani, au mtu ambaye anayekuoa ni nani, ana sifa gani, na unataka watoto wako wapate sifa zipi? Kwa hivyo Imamu alikuwa akiangalia ni sifa zipi ambazo alikuwa yuko nazo. Sasa alimwandalia. Kwa hivyo huyu mwanamke mama yake ambaye alikuwa Fatima, lakini baada ya kuwa ameingia kwenye nyumba ya Bibi Fatima, yeye alisema ya kwamba hawa watoto ili wasimkumbuke mama yao watakaposikia jina lake, alisema ya kwamba asiitwe jina hilo, na ikawa jina lake likabadilishwa akawa anaitwa Ummul Banin, kwa kutarajia kwamba atapata watoto wa kiume.
Na kweli Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto wa kiume ambao wao walikuwa ndio mashujaa wa Karbala, ambapo mkubwa wao alikuwa ni Abul Fadhl al-Abbas. Huyu Abul Fadhl al-Abbas yeye katika sifa zake, kuniati zake ni kwamba kuniati yani sifa ya tunasema kuitwa yeye baba fulani au mama fulani, hiyo ndio inaitwa kuniati. Yeye alikuwa akiitwa Abul Fadhl na alikuwa na mtoto pia alikuwa akiitwa Fadhl, na jina lingine pia alikuwa akiitwa Abul Qasim. Hizi ni katika kuniati zake. Ama lakab zake au majina yake, sifa zake, alikuwa na sifa kutokana na kawaida Waarabu walikuwa na sifa hii, mtu kutokana na mambo ambayo anafanya anapatiwa sifa ile. Yani hizi sifa ambazo anapewa ni cheo, ni ambacho amefikia, ni tabia, ni sifa ambazo amezifikia ambazo zimedhihiri mpaka anapatiwa jina hilo. Na wengine kwa mfano kama hao watukufu maasumi na wengineo, kabla hata wajazaliwa majina yao, sifa zao tayari zimeshatolewa na zinajulikana. Sasa huyu alikuwa akiitwa Qamar Bani Hashim, hiyo ni moja. Qamar Bani Hashim yani maana yake yani ni nyota, ni mwezi wa Bani Hashim, yani vile alikuwa akipendeza sura zake mpaka akawa anaitwa ni Qamar, yeye ni mwezi. Na alafu jina lingine pia au lakabu nyingine alikuwa akiitwa Babul Hawaij, yani kwa sababu alikuwa kweli yeye anatekeleza haja, yeye alikuwa ni mlango wa haja za waumini. Wakati wa Imam Hassan, wakati Imam Hassan alikuwepo na hata baadaye pia, yeye alikuwa wale wenye kuhitajia chochote kile ambacho walikuwa kipata kutoka kwa Imam Hassan kilikuwa kikipitia kwake, yeye ndo alikuwa akifuatilia matatizo na haja za wale waumini. Bali pamoja na hivyo, hata baada ya kuwa ameaga dunia, yeye bado ni Babul Hawaij. Hata sasa hivi waumini wanaopata haja zao kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Babul Hawaij. Kwa hivyo hata katika vikao kama hivi ambavyo tunakaa, mnaomba haja zenu kupitia kwa Babul Hawaij na mnapata. Kwa hivyo msitoke bila haja zenu insha Allahu Taala kupitia kwa Babul Hawaij baada ya vikao kama hivi ambavyo tuko navyo. Yeye pia alikuwa akiitwa At-Tayyar. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama yule ami yake ambaye ni Jaafar Tayyar, mikono yake ilipokatwa, Mwenyezi Mungu alimpatia mbawa ambazo yeye akawa anatumia kama malaika, anafuruka kama malaika pia vile vile peponi. Na anaitwa pia Ash-Shahid, anaitwa pia Al-Abdu Salih. Hizi ni sifa ambazo anaitwa Sahibul Liwa, yeye anabeba bendera, yeye ndio alikuwa akibeba bendera ya Imam Hussein huko Karbala. Na labda tukipata fursa tuweza kuzungumza baadaye kuhusiana na bendera, liwa ni nini, ina umuhimu wake kubeba bendera, kama vile Imam Ali ndiyo mbebaji wa bendera ya Imam Hussein. Kuna liwa na kuna alam. Kuna bendera hiyo ambayo ndio inaitwa hiyo kubwa ambayo inaitwa liwa, na kuna bendera ya kawaida inaitwa alam. Sasa hii bendera kubwa huwa ina umuhimu kabisa katika maisha, yani katika harakati zozote zile. Na Imam Ali alikuwa ni mwenye kubeba bendera, na pia siku ya Kiyama kuna bendera inaitwa Liwaul Hamd ambayo itapewa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na hayo mazungumzo hayawezi kuzungumzwa kwa sasa hivi, inshallah wakati mwingine. Na pia ana sifa ya asaka, yani mnyweshaji maji. Abul Fadhl Abbas katika Karbala yeye ndio alikuwa akinywesha watu maji, na tutakuja kujua labda vipi aliwanywesha watu maji, alifanya kitendo hichi na alishughulikia jambo hili. Kama vile pia katika vita vya Siffin inasemekana pia alikuwa ni saka, alikuwa akiwanywesha maji katika vita ambapo Mtume Imam Ali alishiriki pamoja naye. Sasa tukirudi katika maisha yake ya utoto ni kwamba Mwanzo alizaliwa wakati gani? Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka wa 26 Hijiria, na yeye malezi yake amekuwa chini ya malezi ya baba yake. Baba yake baada ya kuzaliwa hakutaka kutengana naye, na alichukua malezi ya karibu, malezi ambayo alimlisha au alimnywesha ilmu sawasawa na tabia njema. Kwa muda wa miaka 14 hawakutengana, yani alikuwa hayuko karibu kabisa, hapa hapa pamoja na Imam. Na pia pamoja na hivyo alikuwa akifaidika na ndugu zake wawili, Imam Hassan na Imam Hussein, alikuwa hatengani nao. Kwa hivyo alipata ilmu, alipata sifa njema kiasi kwamba hata Imam Ali anamsifia, anasema inna waladi al-Abbas zakka al-ilma zakka, ya kwamba huyu Abul Fadhl Abbas mwanangu alifanya nini? Alilishwa ilmu, alinyweshwa ilmu sawa sawa. Neno zaka huwa linatumika kwa ndege. Ndege anapolishwa chakula hufungua mdomo na ile elimu au hicho chakula chake huingizwa na mzazi wake, huingiza ndani. Hiyo ndio zaka. Ndege anatiwa chakula ndani bila hata kutafuna, anaingizwa, kinaingia na yule ni kumeza. Kwa hivyo neno hili ambalo imamu ametumia zaka ilmu, yani kwamba alikuwa akiingizwa elimu, sio kwa njia yetu ya kwamba vile tunavyosoma sisi. Na Imam Ali mwenyewe pia mwenyewe katika kusoma vile alivyokuwa akisoma kutoka kwa Mtume alisema zakani Rasulullah alfa babin min alilm yuftah min kulli bab alfa bab, ya kwamba Mtume alininywesha, alinilisha ilmu nini milango 1000, na kila mlango unafunguliwa milango 1000. Hiyo ndio ilikuwa njia ya Imam Ali alikuwa akipata. Sasa hiyo ni njia ni aina gani? Lakini hatuwezi kuielewa, lakini anapata ilmu kwa njia ya kama ndege vile anavyolishwa. Yeye akiwa mchanga vile vile Imam Ali au mama yake Ummul Banin aliona Imam Ali akimwangalia, anaiangalia mikono yake na anaibusu, alafu imamu akawa analia, akawa analia sana. Ummul Banin akaja akamuuliza Imam Ali, kuna nini, mbona unalia na mikono hii unaiangalia? Ndio akamuelezea, akamwambia kwamba huyu mwanangu atakuwa pamoja na Imam Hussein katika sehemu inaitwa Karbala, na atakuwa katika kumtetea na atakatwa mikono yake, lakini Mwenyezi Mungu pia baadaye atampatia mbawa ambazo atakuwa akifuruka nazo huko peponi. Sasa yeye kusikia pia akawa analia, na waliokuwa pamoja wakawa analia kutokana na habari hizo ambazo Imamu alikuwa alimwambia yule Ummul Banin. Na tukiendelea katika maisha yake ni kwamba baada ya kuwa yeye amesha baleghe, amekuwa kijana wa miaka 10 na kitu kama 17 hivi, Imam kulikuwa na vita vya Siffin ambapo walipigana na Muawiya na kundi lake. Vita vilikuwa, kuna vita ambavyo Imam vya kwanza alipigana vilikuwa vikiitwa Jamal, na hao ambao walipigana wanaitwa Nakithini, yani walivunja bai'a ambayo walikuwa wametoa kwa Imam. Na kuna hawa kundi la pili ambao ni walikuwa kiitwa Qasitin, ambao ni nani? Ndio akina Muawiya, walipigana katika vita vya Siffin. Sasa hawa kundi hilo ndio wamepatiwa, walikuja wakatoka katika utawala wa khalifa na wakawa wanapigana naye. Sasa katika vita vya Siffin Imam alipigana nao na alikuwa na watu wake. Miongoni mwa watu ambao aliwachukua katika vita ni wanawe pia Imam Hassan, Imam Hussein, na alimchukua pia huyu kijana kwa sababu alikuwa tayari ni mtu amekamilika, kama tulivyosema miaka 14 hakutengana naye. Na yeye pia kiumaumbile alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na mwili mkubwa. Wanasema ya kwamba akipanda juu ya farasi Miguu yake ilikuwa inagusa kwenye ardhi, si yani kuonyesha vile alikuwa mrefu na alikuwa na mwili mkubwa. Na katika vita hivi alifanya nini? Alihusika katika vita. Kuna mahali ambapo alivaa nikabu, akaja na akasema ya kwamba mimi njooni tupigane na nyinyi. Muawiya akamchukua mtu mmoja ambaye alikuwa kitu jina lake ambaye alikuwa ni Ibn Shatha. Yeye akamwambia kwamba yeye apigane na nani? Na huyu kijana. Huyu Shatha alikuwa yeye katika watu wa kutoka mji wa Sham au sehemu hizo za Sham au Dimeshki kwa sasa hivi, na alikuwa yeye katika kupigana ni mtu ambaye anahesabika kwamba anapigana na watu 1000 kwa nguvu na ushujaa ambaye alikuwa nao. Yaani watu 1000 hamwezi. Yeye alipomuona huyu kijana akasema, huyu kijana mdogo anataka nini? Akasema hapana, mimi nitampatia watoto wangu. Alikuwa na vijana 7. Sasa ikawa yule kamtuma mwanawe mmoja, yule alipoenda kamalizwa na Abul Fadhl Abbas. Wa pili vile vile, watatu, mpaka akawamaliza wote. Yule ndiyo naye akatokezea akasema na yeye sasa basi ile aibu ya kwamba watoto wake pia wamemalizwa, na yeye pia apigane. Alipopigana naye pia akaunganishwa na watoto wake ambaye alikuwa akipigana na watu 1000. Sasa watu Waislamu walifurahia, au tuseme kundi la Imam Ali lilifurahia na likampigia nini furaha vigelegele. Na alipoenda Imam Ali akafungua ile nikabu yake kuangalia, kumbe alikuwa ni mwanawe ambaye alikuwa ameonyesha ushujaa. Katika vita hivi pia kulitokea Muawiya alikuja akatawala maji ya Furat na akawazuia, lakini Imam Ali akawatuma wanawe Imam Hassan, Imam Hussein na pia na kundi pamoja na akiwepo pia, wakavamia kundi hili lile na wakaweza kuwatoa katika maji yale na wakawa wametawala. Ikawa tena jambo hili la kuzuiwa maji lilikuwa lifanyike, hawakuweza kufanikiwa na wakawa wametoa, na ikawa ndio nini. Katika maisha yake pia vile vile yeye hata baada ya kuwa Imam Ali alayhi salam amefariki, Imam Hassan ambaye alikuwa sasa ndio khalifa pia vile vile na ndiye alikuwa pia imamu kwa upande wetu pia, yeye alikuwa yeye ndiye anamtetea pia sana Imam Hassan, alikuwa akimchunga na anachunga usalama wake daima, na hata vile njama zile walipotaka kumuua na nini akina Muawiya na nini, yeye pia alikuwa ni katika watu ambao walikuwa akimchunga Imam vile vile. Inasemekana pia baada ya kuwa na ushujaa wake ule, baada ya kuwa Imam Hassan amefariki, ameuliwa kwa sumu, na ikawa wanataka kumzika Imam Hassan kwenye nyumba ya Mtume, kama vile Mtume alipo mahali ambapo amezikwa yeye ni kizazi chake, kwa hivyo wanatakana kuzikwa pale, hiyo sehemu ni yake. Lakini alipoenda sehemu zile, waliokuwa wakitawala sehemu hizo wakiwemo pamoja na Bani Umayya walizuia asije akawa atazikwa pale, na wakaanzisha vita, wakampiga nani imamu ambaye yuko kwenye jeneza bado, wakapiga mishale na ikawa mwili wake pia unatoka na damu. Na huyu alikuwa yeye yuko tayari kuanza vita na akataka kupigana na wale Abul Fadli. Imam Hussein ndio akazuia, akamwambia kwamba la, tufate wasia wa Imam Hussein. Imam Hassan alikuwa ametoa wasia, kukitokea chochote msinizike huko, nipelekeni kwenye Bakia, na ndio hivyo walifanya, nda ikawa wameenda kumzika. Kwa hivyo ushujaa wake na utetezi wake ulikuwa toka akiwa kijana. Sasa tunapata ya kwamba hata katika ziara inaonyesha ya kwamba katika ziara yake ya kwamba yeye alikuwa ni mtetezi Wao pia, kama vile riwaya ziara zile ambazo tunasoma, kuna moja anasema ya kwamba anasema fajazakallahu an rasulihi, yani Mwenyezi Mungu akulipe malipo kutoka, yani kwa ajili ya mtume, wa an amiril mu'minin, na kwa ajili ya amiril mu'minin, alikuwa ni mtetezi wa amiril mu'minin, wa anil Hasani wal Husain, na kwa ajili ya Imam Hasan na Hussein salawatullahi alaihim, afdal aljaza, ulipo malipo mazuri kabisa. Bima sabarta, kwa nini? Kutokana na subira uliyofanya, wahtasabta, na subira ambayo ulivumilia ukapata matatizo, vita na nini, ukaumia kwa ajili yao, wa anta, na kwa sababu ya kuwasaidia hao, fa ni'ma uqba dar, basi Mwenyezi Mungu akulipe nini? Malipo mazuri. Tukirudi kwenye sifa zake, hiyo ni historia yake. Hebu tuone hadithi zinazungumza nini kumuhusu Abul Fadl Abbas. Anasifika vipi? Maimamu wanasema nini? Ana sifa zipi? Katika mojawapo ya hadithi, kuna hadithi ya Imam Sajjad alayhi salam, salli ala Muhammad wa anasema kumuhusu, anasema rahimallahu ammi al-Abbas, Mwenyezi Mungu amrehemu amhurumie baba yangu, ami yangu Abbas ibn Ali, ambaye ni mtoto wake Imam Ali. Falakad athara wafada akhahu binafsihi, basi kwa nini kad athara, yani alijitoa muhanga, yani akajitolea akajinyima yeye nini, kajinyima nafsi yake. Wafada akhahu binafsihi, na akatoa fidia nafsi yake, yani yeye akatoa maisha yake kwa ajili ya ndugu yake. Hatta kutiat yadahu, mpaka kufikia akakatwa mikono yake miwili. Baada ya kufanya hivyo, fa abdalahu Allahu azza wa jalla bijanahain, na Mwenyezi Mungu akambadilishia akampatia mbawa mbili, yatiru bihima, hizi mbawa mbili anafuruka nazo, ma'al malaika, akiwa pamoja na malaika, fil janna, peponi. Kama jaala li Jaafar ibn Abi Talib, kama vile nini pia vile vile alifanyiwa nani huyu Jaafar ibn Abi Talib, pia vile vile mikana yake ilipokatwa Mwenyezi Mungu alimbadilishia akampatia mbao mbili. Innal Abbas. Na pia sasa angalia nyingine pia cheo chake, huku alifanya hivyo, huko peponi atakuwa na cheo gani siku za mwisho? Anaendelea anasema ya kwamba inna al-Abbas inda Allahi tabaraka wa taala manzilatan yaghbituhu alaiha jami'u shuhada yaum alqiyama. Anasema ya kwamba huyu ana nini mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa ana cheo, ana manzila, ana cheo ambacho yaghbituhu alaiha. Wengine neno ya Kiswahili ni kuonea wivu, lakini sio wivu mbaya. Unajua kwa Kiswahili hawana maneno, kuna alghibta na kuna hasad. Hasad ni kitu ambacho ni kibaya, yani kwamba unamuonea mtu wivu, unatamani ile neema imuondoke. Lakini ghibta ni kwamba unaona mtu ana neema, unatamani na wewe pia uwe na kama hiyo, bila kutamani ya kwamba imuondoke. Hiyo ndio inaitwa ghibta. Na kwa Kiswahili wanasema ni nakuonea wivu, yani kwamba sio kwa kwamba kwa ubaya, bado wanasema ya kwamba ninavutiwa na hiyo neema ambayo uko nayo na ningependa na mimi pia. Sasa mashuhada wote wote watakuwa wakitamani hicho cheo ambacho atakuwa yuko nacho siku ya Kiyama. Ona, atakuwa amefika daraja ya juu kwa vile alivyojitolea kwa ajili ya mtume nini ya Imam Hussein alayhi salam, na pia kwa ajili ya hawa wengine waliomtangulia. Hadithi nyingine pia inayoelezea pia cheo chake, sifa zake, inasema Imam Sadiq anasema ya kwamba kana ammi al-Abbas ibn Ali nafithul basira, ya kwamba ami yangu Abbas alikuwa na basira.
ambayo ni yenye kunini isiyokosea, yani ambayo ni sawa kabisa. Basira ni nini? Ni mtu kuwa na awakeness, mwamko, anatambua kizuri na kibaya, anajua mahala gani anatakikana kufanya nini. Yeye alikuwa nafidhul basira, yani hakosei ya kwamba yeye atateleza katika nini busara yake aliyokuwa nayo. Ni busara ambayo ilikuwa yenye nini iliyo sawa. Solubul iman au salibul iman, imani yake ilikuwa sugu, kakamavu. Alafu pia jahada ma akhihi al-Hussein, alipigana vita wakiwa na ndugu yake Hussein, wa abla balaan hasana, na akafanya balaa, yani akapitia balaa na mitihani ambayo ni mizuri, ambayo alitoa natija nzuri. Wa madha shahidan, na akafariki akiwa ni shahidi. Sasa hiyo ndiyo hali ambayo tukiwa tutaelezea Imam nini Abul Fadhl Abbas kwa ufupi, na mazungumzo ni mengi hayawezi kuisha kuhusiana na yeye. Lakini tukirudi kwenye uwanja wa Karbala, na yeye pia alikuwa vipi katika uwanja wa Karbala? Tunampata Imam baada ya kuwa watu wote ambao walikuwa katika pamoja na imamu masahaba wake wamekufa, wameuawa, na hali imekuwa ni mbaya kabisa. Imamu wakiwa kiu pia kimewazidi, hali ilikuwa ni mbaya sana. Basi imamu katika kuzungumza na Abul Fadhl Abbas, baada ya kuwa aliwahi kulete maji kabla yake, lakini maji yenyewe yaliisha. Siku ya 7 Imam Abul Fadhl Abbas waliweza kuingia na kuvamia na wakaweza kulete maji, lakini maji yenyewe yalikuwa ni viriba tu 30 ambavyo na watu walikuwa ni wengi ambao wanahitajia maji. Kwa siku hizi zilizobaki maji yalikuwa hayawezi kuwatosha, kwa sababu wanawake karibu 80, watoto karibu 60, wanajeshi karibu 72, wote hawa pamoja na Imam Hussein. Alikuwa maji hayo ni machache, hayawezi kuyatoshea. Sasa ilifika kiu kimezidi, wamebanwa, wamefungiwa, wamezuiwa. Alafu wale ambao walikuwa wanazuia maji, watu 4,000 wamekaa, wamewekwa, na utawezaje kuvuka na kuweza kuingia na kulete maji kutoka kule? Inataka hali ambayo ni ushujaa wa hali ya juu. Imam alikuwa hataki Abul Fadhl Abbas aondoke kwa sababu ya kuwa yeye pia ndiyo mbeba wa bendera, na bendera inapoanguka, yani kwamba jeshi lote limekwisha. Imam Abul Fadhl akiomba aende kupigana, nani alikuwa akijulishwa? Imamu akimwambia kwamba ukiondoka tafarraka jeshi, jeshi langu litatawanyika. Na jeshi gani? Yeye peke yake ndio alikuwa amebaki, ndio jeshi. Kwa hivyo imamu alikuwa hataki, lakini kiu kilipozidi, watoto walikuwa kilia, ndio ikabidi atoke. Imamu akampatia ruhusa, akamwambia nenda na ukalete maji waletee hawa watu. Sasa Imam huku anaangalia Abul Fadhl Abbas akatoka na akawa ataingia, anataka kukata katikati ya watu hawa 4,000 ili aweze kwenda upande ule mwingine aweze kulete maji. Akawavamia, na wao kwa sababu walikuwa wakimuogopa, akiwavamia upande wa kulia walikuwa wakitawanyika na kukimbia, na akirudi upande wa kushoto pia walikuwa wakifanya hivyo wakikimbia. Yeye mpaka akaweza akaingia mpaka akafika kwenye mto na akawa maji ameyafikia. Lakini kawaida kile kiu kikamfanya ametamani kunywa maji, akayashika maji yale, yalikuwa ni baridi mazuri na joto lile ambalo lilikuwako, maji Akatamani kuyanywa, lakini akakumbuka kiu cha Imam Hussein, anayambia ya nafsi min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha al-Husainu waridul manuni watashrabuna baridil ma'ini tallahi ma hadhihi fi'alu dini. Anasema ya nafsi, ewe nafsi, min ba'di al-Husaini huni, yani ewe nafsi baada ya Imam Husaini jidhalilishe. Wa ba'dahu la kunti an takuni, na baada ya hapo wewe ulikuwa si mwenye kuwepo, yani hastahiki hata kuwepo. Hadha al-Husain, huyu ni Husain, waridul manuni, anaingia anaelekea kwenye kifo. Watashrabuna maridal maini, na wewe unakunywa chemchemi baridi. Nafsi yake anaiambia wewe kweli Imam Hussein huwezi kumhisi. Alafu anasema tallahi ma hadha fi'alu dini, yani anaapa ya kwamba hiki si kitendo cha dini yangu. Basi akachota maji yale akayaweka kwenye kiriba chake, alafu ikawa nini, atoke aweze kurudi. Sasa hapa ndiyo kazi, na wale wanataka kuhakikisha kwamba yeye asirudi na maji yale yasimfikie Imam Hussein kamwe, kwa sababu imamu akipata maji atawamaliza wote. Wanajua Imam Hussein akipata nguvu basi akawa ametoka, na wakawa wanamzingira wakimfuata, na yeye akawa anasoma mashairi, anasema akisema ya kwamba la arhabu almauta idha almautu zaka, yani kwamba mimi siogopi mauti yanapopata kuita mauti yake, hata uwara fil masalit wari fil masaliti laqa, yani hadi nitakapo wazika mashujaa kwa mapanga yangu. Nafsi lisibti almustafa tuhru waqa, nafsi yangu kwa ajili ya huyu mjukuu wa mtume mtoharifu ni imejitoa kuwa kumuhami. Inni ana al-Abbasu aghdu bisiqa, mimi ndiye ni Abasi, nimetoka na chombo cha kunywesha maji. Wala akhafu ashari yauma almultaqa, wala siogopi shari siku ya mapambano. Huku anaimba akisoma haya mashairi na huku anapigana, huku na huku anakabiliana nao. Sasa tatizo lilianza hapa. Abul Fadhl Abbas ameweza kuwatoa upande wa kulia na kushoto, ameweza kupita kusonga mbele, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa amejificha na akawa yeye atamnyemelea. Alipofika akamnyemelea huyu akiwa hana habari, akaweza kukata mkono wake huyu kizazi cha imam ambaye ni imam, ambaye ni mkweli, ambaye ni wa yakini, ambaye ni mjukuu wa mtume, ambaye aliyetoharika, ambaye ni muamini, ambaye ni amini mwaminifu. Akawa mara moja kiriba kile kilikuwa, samahani, upanga ule ulikuwa upande wa kulia, akaubadilisha akauweka upande wa kushoto, na akawa anapigana na huku anapigana na huku mkono wake wa kulia umekatwa na wa kushoto ndio sasa anapigana nao. Lakini kuna mmoja tena ambaye alikuwa akiitwa Hakim At-Tufaili, naye pia alikuwa amejificha nyuma ya mtende, na katika ile hali akaja akiwa anapita akaukata mkono wake Wa kushoto, wa Abbasa, wa Abbasa, akawa ameukata mkono wake wa kushoto, na ikawa pia anaimba mashairi, anasema hakika mimi siwaogopi hawa makafiri, wameukata mkono wangu wa kulia, lakini mimi nitaendelea kutetea nani huyu mtoto wa Mtume, mjukuu wa Sayyid Bwana ambaye ni Mukhtari aliyeteuliwa. Na akawa anaendelea na kupigana, mikono miwili imekatwa. Aliendelea, lakini kiriba kimeenda wapi? Kiriba mara moja alikishika katika kupigana kwake, akakiweka kwenye mdomo wake na akawa anakimbia. Na huku, hebu fikiria atakuwa anakimbia vipi? Hebu fikiria tu vipi mtu atakuwa yuko juu ya farasi, hana mikono, na huku amebeba kiriba, na huku anakimbia na hana njia pia ya kupigana. Sasa kitu ambacho kimebaki ni yeye sasa akabiliane na yale yanayokuja. Sasa wale ili kummaliza walitafuta njia nyingine ambayo ilikuwa ni mbovu kabisa, ni mbaya kabisa ya kummaliza. Na kwa vile walikuwa wengi, wakachukua mishale, na ikawa mishale imetupwa na ikawa inamwagika kama mvua mishale. Na katika mishale ile, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ikawa mishale mitatu ikaja, mshale mmoja ukapiga kiriba kile, na ikawa kiriba kimemwaga maji. Ikawa sasa ndio nafsi imekuwa dhaifu zaidi kutokana na kuwa alichokuwa akitaka kufikisha kikawa hakiwezi kufika. Alafu kisha pia vile vile jicho likapata mshale mwingine alafu wa Abbasa, mshale ukaingia kwenye jicho, akawa tena haoni. Alafu mshale mwingine ukaja ukapiga kwenye kifua chake, ukaingia kwenye kifua. Hali hii ikawa imemzidi, na akiwa bado yuko juu ya farasi, kuna mtu mmoja pia alikuja akiwa na nguzo ya chuma na akampiga kwenye kichwa chake, kichwa chake kikapasuka kwenye utosi wake, na akawa ameanguka kutoka kwenye farasi. Hebu tufikirie vipi mtu anapoanguka kutoka kwenye farasi ambaye hana mikono na mshale uko kwenye jicho lake na hali yake ndiyo hiyo, ataanguka katika hali gani? Hawezi hata kujishikilia. Angalau mtu akianguka labda ataweza ashikilie kwa mkono au aweke mguu wake mbele. Basi alianguka chini na akawa anamuita Hussein, alaika minni assalam ya Aba Abdillah, adrikni ya akhi. Akawa anamuita ndugu yake, nidiriki ewe ndugu yangu. Mara ya kwanza ndio Imam anamuita ndugu yake jina la akhi. Siku zote alikuwa anamuita sayyidi, alikuwa akimuita bwana wangu, alikuwa hamuiti kwa jina lake, lakini kwa jina au la cheo la ndugu yake. Alikuwa akijifanya yeye iko chini na ni mtumishi wa Imam. Lakini alipomsikia Imamu, naye aliposikia alitoka mbio na kuja mbio mpaka kufika pale, akawa Imamu kutokana, hebu fikiria hali zake Imamu ambazo alizokuwa nazo. Mchana huo alikuwa amezeeka kwa siku moja, mgongo ulikuwa umepinda kutokana na yale ambayo ameona toka kutokana na mauaji, watoto wake, watoto wa ndugu zake, masahaba wake wameuawa akiwaona, na alikuwa akichukua mmoja baada ya mwingine akimpeleka kwenye hema. Basi amekuta huyu ndio wa mwisho ambaye ndio alikuwa amebaki, lakini anampata hivi ameanguka na haoni, amepotewa na fahamu. Alipofika pale akawa anamuinua, anataka kumpeleka kwenye hema. Yule ghafla akaamka, alikuwa hajakata roho, akawa anamwambia, unataka kunipeleka wapi huyu? Niachie nafasi kwanza nizungumze, nikutane na ndugu yangu kabla ya kukata roho, akifikiria kwamba ni adui.
Ndio imamu akamwambia, hapana, mimi ni imamu wako, mimi ni Huseini ndugu yako. Na ikawa wakawa wamekumbatia imamu, anahuzunika kuangalia jicho lake vile lilivyoingiwa na nini na mshale, kichwa chake kimepasuliwa, damu zinamtoka, na kifua pia vile vile, na mikono hana pia vile vile. Yule akamwambia, tafadhali, na ombi moja ambalo niko nalo. Akamwambia, usinipeleke kwenye hema, niliwaahidi nitawapelekea maji, lakini sikuweza kuwapelekea maji, niache hapa hapa. Basi imamu ikabidi amwache hapo hapo, akarudi peke yake. Aliporudi akavunja hema, walioko akina Bibi Zainab wakaelewa kwamba msiba umewapata, wakatoka wakilia na wakawa wamejua ya kwamba wamempoteza Imam Hussein. Alisema, alan inkasara dhahri, hakika sasa hivi mgongo wangu umevunjika, wakallat hilati, na mbinu zangu zote zimepotea, wa shamita bia alada adu, na maadui sasa hivi wanacheka na kufurahia nini msiba wangu. Na hii ndiyo hali ambayo ilikuweko. Imam alimlilia sana Imam Hussein, Imam Abul Fadhl Abbas, na akawa jambo hili limemwathiri sana. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali.